Ukisema kutukana sahaba, yani ni matusi kama waliozoelea huku mtaani. Yani ukisikia tusi ni neno lolote ambalo kwamba ukilitoa kwa mtu, yani ambalo kwamba litafanya nini? Litamcrush. Bana kumwambia mtu, labda ukamwambia mtu acha njaa zako bwana, acha umaskini wako bwana, yule mtu baada yake atakuwa na unyonge. Yule mtu amefanya nini? Atasemaje baada yake? Amenitukana. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo kila neno ambalo kwamba linaweza kumcrush mtu, hilo huitwa nini? Nidhamu, yani ni tukano taban. Kwa hivyo watadhumu qisman min ashaba, kuna baadhi ya aya zinawatukana, zinawafanya dhamu, zinawakrash baadhi ya masahaba kama tulivyosoma. Kama anna hunaka ahaditha, kama ilivyokuwa kuna hadithi sahiha ambazo kwamba ni sahihi, tamdahu qisman min as-sahaba, ambazo kwamba zinawasifu baadhi ya masahaba, wa haditha ukhra, na kuna hadithi nyingine tadhumu qisman akhara, ambazo kwamba zinawakrashi kigawanyo kingine katika masahaba. Wala adalla ala dhalika, wala hakuna riwaya ya kujulisha zaidi juu ya hilo, mimma rawahu Muslimu fi sahih, kuliko hadithi ambayo kwamba imepokelewa na alimamu Muslim katika sahihi yake. Sasa hii ni hadithi iliyopokelewa na alimamu Muslim katika sahihi yake ni ipi? Wacha nisome mubasharatan kutoka katika Sahih Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kitabu hiki hapa cha Sahih Muslim, hii ni hapa ni Sahih Muslim, iko mbele yangu. Sahih Muslim ndo hii ambayo kwamba ni kitabu cha hadithi sahihi kabisa katika vitabu vyetu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa, kimetungwa na al-Imam Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi. Sasa wacha nikusomea hadithi katika Sahihi Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema, fi ashabi, katika masahaba zangu, 12 munafiqa. Allahu akbar. Kuna wanafiki 12. Thamaniyatun, wanane katika hawa wanafiki 12, la yadkhuluna aljannata, hawatoingia peponi, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia apite katika tundu la sindano. Manake hawatofanya nini? Hawatoingia peponi kabisa. Manake kama ilivyo muhali ngamia kupita katika tundu la sindano, pia kuna masahaba hawezi kuingia, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Thamaniyatun minhum takfikahum ad-dubaila wa arba'atun lam ahfadh ma qala Shuba fihim. Taban mahallu shahidi ni hapa kwamba fi ashabi 12 munafiqa. Hii ni hadithi ambayo kwamba ipo katika Sahih Muslim, kitabu sifati lmunafiqina wa ahkamihim, hadithi nambari 2779 katika Sahih Muslim. Taban nuwasil alkalam, tuendelee kusoma maneno ya Sheikh Hassan bin Ali As-Saggaf hafidhahu Llahu taala wa nafa'ana Allahu bihi wa biulumihi amin. Kwa hivyo anasema hakuna riwaya ambayo kwamba yenye kujulisha zaidi kwamba kuna riwaya zingine sahihi ambazo kwamba zinawakrash baadhi ya masahaba kuliko hii. Tuko vizuri sana. Kisha hadithi nyingine ambayo kwamba ipo katika Sahih al-Bukhari. Ngoja zote hizi nizisome hadithi ambazo kwamba zipo katika Sahih al-Bukhari ambazo kwamba zinawakrash baadhi ya masahaba, kisha kila mmoja mwenye akili yake atafanya nini? Atahukumu. Katika Sahihu al-Bukhari, hiki ni kitabu hapa kiko mbele yangu, Sahihu al-Bukhari. Sahihu al-Bukhari ni kitabu sahihi kabisa katika vitabu vyetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa, ambacho kwamba kimekusanya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mlango babun fil haudhi, hunu ni mlango ambao kwamba waeleza haudh, birika la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hapa ndugu yangu, nataka uwe na mimi makini kabisa ili uone hizi riwaya. Riwaya ya kwanza, wahadathani Amr ibn Ali حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن المغيرة قال سمعت أبا وائل عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أنا فرطكم على الحوض ولا يرفعن معي رجال منكم ثم لا يختلجن دوني فأقول يا رب أصحابي فيقال إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك.
Tabahu Asimun an Abi Wail wa qala Husayn an Abi Wail an Hudhaifata an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwaya sema ana faratukum ala alhawdhi, mimi ndio farat, yani mimi nimewatangulia, mimi nimewatangulia juu ya haudh, nitawatangulia juu ya haudh. Wala yurfa'anna ma'i rijalun, na wataletwa pamoja nami, yani wataletwa waje washirikiana na mimi watu, minkum, miongoni mwenu nyinyi, ni masahaba anazungumza nao. Thumma la yukhtalajunna duni, kisha watazuiliwa wasinisikilie mimi, yani watakuwa waletwa kuja upande wangu, kisha mara watazuiliwa. Fa aqulu, ntasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, ashabi, masahaba zangu. Fayuqalu, kutasemwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hakika yako wewe hujui walichokizua baada yako. Hii ni hadithi ya kwanza, si ya nambari 1 hapo. Hii ni hadithi ambayo kwamba yaonyesha kuna masahaba watazuiliwa kunywa maji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atakapouliza kwa nini wanazuiliwa, atasema innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Kisha hadithi nyingine, hadithi nambari hii ni hadithi nambari 6576, hadithi nambari 6582 katika Sahih Muslim. Hadathana Muslim ibn Ibrahim hadathana Wuhaib hadathana Abdul Aziz an Anas an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala la yaridanna alayya nasun min ashabi al-hawd hatta araftuhum ikhtuliju duni fa aqulu ashabi fayaqulu la tadri ma ahdathu ba'dak. Tizama riwaya, la yaridanna alayya, hakika watanijilia mimi, nasun watu, min ashabi, katika masahaba zangu, sio katika wafuasi wangu, min ashabi alhaudh, watakuja katika haudh, hata araftuhum, mpaka nitakapojua, ukhtuliju duni, watazuiliwa wasinifikilie. Faaqulu lahu, faaqulu, ntasema ashabi, masahaba zangu. Fayaqulu, atasema alowazuilia, la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui walichokizua baada yako. Tuko vizuri sana. Hadithi nambari nyingine, hadithi hii ni ya pili, si ndio? Tunakuja hadithi nambari 3 ambayo kwamba ni hadithi nambari 6586. Inni faratukum ala alhawdhi man marra alayya shariba wa man shariba lam yadhma abadan la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni thumma yuhalu baini wa bainahum. Allahu akbar. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuendelea kukokoteza kwamba kuna watu watakuja katika haudhi na wajua na wananijua, kisha watazuiliwa wasinisikilie. Hadithi nyingine nambari 4 6584, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwasema kwamba innahum minni fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak faaqulu suhqan suhqan liman ghayyara ba'di. Allahu akbar. Yuwasema huyu sami'tu min Sahlin faqultu na'am qala Abu Hazim fasami'ani Nu'man ibn Abi Ayyash faqala hakadha sami'ta min Sahlin faqultu na'am faqala ashhadu ala Abi Sa'id al-Khudri la sami'tuhu wa huwa yazidu fiha faqul. Yani huyo akieleza hadithi ya mwanzo umesikia, akasema ndio nimemsikia, lakini nimemsikia huyu sahaba mwingine anazidisha, anasema innahu minni, yani mtume atasema hao ni katika mimi, yani ni wafuasi wangu, ni masahaba zangu. Fayuqalu, kutasemwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hakika wewe hujui walichokizua baada yako. Faaqulu, nitasema suhqan suhqan liman ghayyara ba'di, wanikalie mbali, wanikalie mbali wale wabadilisha sheria zangu baada yangu. Riwaya nyingine inasema yaridu alayya yawma alqiyamati rahatun min ashabi fayuhallauna anil haudhi, kwamba kuna kipote kitakuja katika haudhi yangu siku ya Kiyama, fayuhallauna anil haudhi, watawekwa mbali na haudhi na birika langu. Faaqulu, nitasema ya rabbi ashabi, e Mola wangu masahaba zangu. Fayaqulu, atasema innaka, hakika yako wewe, la ilma laka bima ahdathu ba'dak, hujua walichokizua baada yako. Innahum murtaddu ala adbarihim, hakika yao wao walirudi nyuma, waliachana na mafundisho yako. Innahum murtaddu ala adbarihim alqahqara, hakika hawa unaowatetea wanataka waingie katika haudhi yako, baada ya kufa walirudi, waliacha mafundisho yako. Allahu akbar. Hii ni hadithi katika nini? Katika Sahih al-Bukhari.
Hadithi nyingine bado tunaendelea tu, riwaya zinawazoa crash baadhi ya masahaba. Riwaya nambari 6586. Taban nitaacha kusoma sanadi kwa sababu ya muda. Ana Abi Hurairah ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qal baina ana qaimun idha zumratun hatta idha araftuhum kharaja rajulun min baini wa bainihim faqal halumma faqultu aina qala ila an-nar wallah qultu wama sha'nuhum qala innahum irtaddu ba'daka ala adbarihim al-qahqara thumma idha zumratun حتى إذا عرفتهم خرج رجل من بيني وبينهم فقال هلم قلت أين قال إلى النار والله قلت ما شأنهم قال إنهم ارتدوا بعدك على أدبارهم القهقرى. الله أكبر. فلا أراه يخلص منهم إلا مثل همل النعم. الله أكبر. Angalia riwaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yosema baina ana qaimun, baina yangu mimi nimesimama, idha zumratu, mara manake katika haudhi, mara nitaona kipote, hata idha araftuhum, mpaka nitawajua ni wao na wajua hawa. Kharaja rajulun min baini wa bainihim, atatoka mtu atakuwa baina yangu mimi na wao. Faqala, atasema haluma, njoo. Faqultu aina, ntasema njoo niende wapi? Aina, wapi? Qala ila nar, atasema twende motoni wallah. Qultu, ntasema ma sha'nu, mwana nini hawa, mbona wanaenda motoni? Qala, atasema mwenye kusema innahu murtaddu ba'daka ala adbarihim alqahqara, hakika hawa ni masahaba zako, lakini walirtadi, walirudi baada ya kufa kwako. Thumma idha zumratu, mara ntaona kipote, hata idha araftuhum kharaja rajul min baini wa bainihim, mara atatoka mtu faqala halumma qultu aina qala ila an-nar wallahi qultu ma sha'num qala innahum murtaddu ba'daka ala adbarihim alqahqara, hakika hawa walirtadi baada yako. Fala urahu yakhlusu minhum illa mithlu hamali na'am. Yani kiufupi maana yake hii.